Aketipo yule kahaba ni jamaa
Twende. Hao maji ina mfano ama inamaanisha ni jamaa, twende, na makutano na mataifa na lugha.
na makutano na mataifa na lugha.
Sasa mnyama anatokea katika jamaa, taifa, lugha na makutano. Sasa watu wengi ndio mnyama anatokea. Wala baingei kana ndogorone ndio mnyama akumira. Bahari inamaanisha watu wengi. Isaya 17:12. Isaya 17:12. Sasa wapendwa, bahari inamaanisha watu wengi. Mnyama o kanone nebo rumera anto kwena anto baba inge. Ende ankone munyama ono. Munyama arere na majina ya makufuru. Ako na majina ya makufuru. Na malaika wabathatu ariwatere muntu uria wonthe akabundu munyama o na sanamu ekie akawira mporo cha mwathani. Ile cheru kune yukune Ufunuo 16. Nakuja kusoma hapo. Soma msomaji hapo nimekupea.
Aha, uvumi wa watu wengi
Aha. Maandiko yanasema aha, uvumi wa watu wengi. Twende.
wanavuma kama uvumi wa bahari,
Oh, watu wengi kana ntoba inge paruma ya bibio kama bahari.
bahari, bahari.
Anto baba inge bekwa nanwa na bahari. Ibu no Biblia kuatere munyama ari uma bahari ne bahari ni anto baba inge ni anto baba inge ni anto baba inge. Ende munyama re ari uma woto kwena anto deorone huo ufalme. Na munyama ni ufalme. Munyama ni ufalme unatoka katika mahali ambapo kuko na watu wengi. Sikiliza sasa. Sikiliza. Tukaona huyu mnyama anatokea mahali ambapo kuko na watu wengi. Ndio huyo unaitwa ufalme ambao unaongoza watu wengi. Dini zake katika dunia ndizo nyingi. Ndio huyo mfalme anaongoza, anaitwa mfalme, anaongoza dini na serikali na kuonyesha saa hii. Jana tuliona ujumbe wa malaika watatu unasema mtu awaye yote, soma msomaji 14 mstari wake ni wa 9 Ufunuo. Mtu awaye yote asimsujudu huyu mnyama na sanamu yake asipokee na chapa yake. Asipokee, asiabudu mnyama na sanamu yake, na asipokee chapa ya mnyama. Mungu amekataa. Na mnyama tunaona ni ufalme, na ufalme unaongozwa na nani? Ngoja sasa. Endelea msomaji kusoma.
Na mwingine malaika watatu wakafuata akisema kwa sauti kuu,
Malaika watatu anasema, anaruka katika mbingu, anasema kwa sauti kuu,
mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama
mtu awaye yote akimsujudu huyu mnyama, twende, na sanamu yake.
na sanamu yake na kupokea chapa katika kipaji cha uso wake
Mtu wote akaabudu mnyama o na kuabudu sanamu yake na kuamukira chapa yawe kerere na kiothio, twende, kana jarene kiorio, twende,
au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu.
akanywa mporo cha Mungu ila cheyete. Sasa wapendwa, tusiabudu mnyama na sanamu yake. Mungu amekataa. Mungu narete ende alia antoruare iba kumere ibada ya mnyama. Watu leo wameingia katika ibada ya mnyama. Watu leo ndio hao wanafuata mnyama na kuabudu mnyama, wakati Mungu anakataa. Leo Mungu akuatere anto bakabundu baonkumake ibada ya mnyama. Mungu amekataa. Tazama sasa, malaika anaruka anaonya watu wasiabudu mnyama na sanamu yake, wasiabudu mnyama. Na mnyama tumeona huyo mnyama ako na maneno ya makufuru, anajifananisha na Mungu. Yohana 17:11. Yohana 17:11. Huyu mnyama anajifananisha na Mungu na anakufuru. Sikiliza sasa. Yohana 17:11 inasemaje?
Wala mimi simo tena ulimwenguni,
Yesu anasema mimi simo tena, akiomba Baba anasema mimi simo tena ulimwenguni. Twende.
wala mimi simo tena ulimwenguni,
Yesu anasema oni ntende gorona renge, twende.
lakini hao wamo ulimwenguni,
Ariwari tobako barende gorone, twende.
nami naja kwako.
Ariwatere Yesu arera morungure imete kewe nani?
Baba Mtakatifu,
Kumbe morungu etawatia.
Baba Mtakatifu.
Neruare kuna baba mutheru ndenero Roma, akara Roma.
Ya Roma.
Akara Roma, aretwa baba mutheru, anaitwa baba mtakatifu. Na morungu noeta wa baba mutheru itoronere goro. Ende ariko nani ya morungu, arenda ochona na morungu. Atore morungu waongeri tore yaku. Isaya 48:11.
Ye Murungu ri kweno batere ko ya rieto riaku ungi thikirira buria Murungu akua. Ono ye rieto ria Murungu arikwa nani ya Murungu na Murungu arua mbere ntugu gietereya no mwanka abuorwe, no mwanka abuorwe uyu muntu wa kuasi nikana antu bamwelewe na baitengenwe. Thoma muthomi.
Kwa ajili ya nafsi yangu,
Murungu arua kwa ajili ya nafsi yangu, arua rĩngĩ kwa ajili ya nafsi yangu.
kwa ajili ya nafsi yangu nitatenda haya.
Murungu arua akabithia ũ.
Je,
Je, Murungu arere kĩũria atĩrĩ, je, twende.
litiwe unajisi jina langu?
Murungu arere kĩũria atĩrĩ, rĩetwa rĩakwa rĩkĩrwo mũgiro?
Wala sitampa mwingine utukufu wangu.
Ayayayayaya, Murungu arua atĩ koronge utukufu mibio.
Wawe
Kumbe jina la Mungu ni utukufu wa na Mungu anasema hata pia mtu yoyote jina lake.
wake jina lake.
Mungu amekataa. Murungu narete, lakini leo kuna mwanadamu katika dunia orochona neno Murungu aina rĩtwa rĩa Murungu aretwo Baba Mutheru. No alikuwa nani ya Murungu, anatukana Mungu, anakufuru Mungu. Itonere kuruma Murungu ilikuwa nani ya Murungu to unaemberere ilikuwa nani ya Murungu. To wapendwa, anajifananisha na Mungu. Ufunuo 13 mstari wa 2. Ufunuo 13 mstari wa 2. Nani anayempea nguvu? Nwamo ya inya. Nwa ya munyama inya, nwamo ya inya. Atone ende nwamo ya inya. Nwera munenkaera inya. Ambonye no. Soma msomaji.
Na yule mnyama niliyemuona alikuwa na mfano wa chui.
Mnyama ambaye alionekana alikuwa mfano wa chui. Twende mstari wa 2 msomaji, twende kwa haraka tafadhali.
Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui,
Maandiko yanasema mnyama kana mnyama onekanire ale mfano wa chui. Twende.
na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kichwa chake kama na kinywa chake kama kinywa cha simba.
Twende. Twende.
Na yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi.
Ayayayaya, joka, joka shetani ndiye anapea mnyama nguvu na kiti cha.
Nguvu chake cha enzi.
Kumbe joka ndiye anapea mnyama nguvu na kiti cha enzi. Joka, joka, joka ndiye anapea mnyama kiti ambacho amekalia, nguvu na uwezo ni joka amempea. Ngoja nikuonyeshe. Joka huyu joka, joka ni nani? Ufunuo 12 mstari wa 9. Joka ni nani? Joka ndiye anapea mnyama nguvu. Ndio huyo. Anapewa nguvu na joka. Ngoja nikuonyeshe. Joka ni nani? Ufunuo 12:9. Maandiko yanasemaje?
Yule joka akatupwa,
Maandiko yanasema yule joka akatupwa.
yule mkubwa
Anaitwa nyoka mkubwa.
nyoka wa zamani
Anaitwa nyoka wa zamani.
aitwaye Ibilisi na Shetani.
Anaitwa Ibilisi. Kumbe nkoma nye kwa munene yo bibio inya nyoyo mwa inya nkoma ankonie ndre ankonie one inya nguone chio ikoma beta baka matete ankonie yo.
Inya.
Ankonie yo nkoma ne kwa munyama o inya nyoyo mwa inya na inya nguone chio beta baka matete nkoma. Angalia makanisa yo, aje kanisa chio chaki na njoka na njira njoka. Ndio hiyo macho mdomo, ndio hiyo joka, joka iko na macho. Ndio hiyo kanisa Roma, owai Roma, Vatican. Hey, Vatican ndio imejengwa hivyo. Amejenga kanisa kama njoka. Niliwaambia jana muende mkaangalia makanisa yao. Bwana yakaweka hiyo njoka. Joka ndiye anawapa nguvu, ndiye anapea mnyama nguvu. Ndio huyo anapewa nguvu na kiti amekalia ni joka amempea. Tereni ngonie. Ndio huyo kanisa inajengwa kama na chia joka. Angalia sasa. Ete rone nyangu one chio. Bekaira nguo ichori njoka. Beya wainya na njoka. Ankonie. Kuone chio beya wainya njoka. Joka ndiye anawapea nguvu. Ndio huyo. Anapewa nguvu na joka. Kiti cha enzi anapewa na njoka. Kiti amekalia ni njoka amempea. Ankonie ruare nkomari yako, nkomari ya kanisene. Ndenda kuthomera kithomo kiu ruare. Angalia vizuri. Angalia vizuri. Ukainga metho, aelia boya, nikenda uone. Angalia mzuri. Angalia mzuri sasa. Nataka uangalie. Anaongozwa. Anaongozwa na nani? Angalia, tazama sasa. Tazama mzuri. Tazama mzuri. Ndio huyo. Ndio huyo. Mtazame vizuri. Tazama uone anapewa nguvu na nani? Ngoja, tazama. Ndio huyo sasa. Ndio huyo. Ndio huyo. Tazama vizuri. Tazama vizuri. Uone anapewa Nani? Ni lazima tutazame tuone. Ngoja uone. Anapewa nguvu na nani? Maandiko anasema anapewa nguvu na joka. Tazama sasa. Kama uko na macho ya kuona tazama. Ugakuika baekera. Ailia. Ailia ona maandiko. Tebatwe. Elia teu teu. Nielie boya. Teu nguone. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ni sisi tunaweka kama ni wao. Ndio hiyo. Ni joka, ndio hiyo. Ndio inawapa nguvu. Enyewe bayanya. Nyewe bayanya. Ndio inampa mfalme nguvu. Ndio hiyo. Joka zenyewe. Koma nieba ya inya. Maandiko anasema mnyama anapewa nguvu na joka shetani. Kwa maana wabainya. Wapendwa, tumefika mwisho. Ufunuo 2:13. Ufunuo 2:13. Joka ndiye anawapa nguvu na ndio watu wako makanisani. Sikiliza, shetani anakaa wapi? Sikiliza. Vikera Biblia na yako inonkomeria na inoetege nkomakeria vikere gogeria. Ufunuo 2 anzia 12 ndio nzuri.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo
Hii ni kanisa ya Pergamo. Twende.
andika,
Maandiko yaliandika.
haya ndiyo anenaye yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo
Twende. Twende. Ariwa nako menyaroria.
ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Kumbe koma eriako kanisa ene. Arero ni kanisa la kanisa Pergamo. Ni kanisa Pergamo. Ariwa Jesu eba arera kanisa watere. Iko menyaroria. Oni ete ya koma kere. Nyokere. Gete koma keria kanisa ene. Koma gete kanisa ene ete kiawe. Na to bate kumenya. Bowikwa getega koma keria kanisa ene. Endo choria kanisa ene yorere. Anga te koma tongoro ete kuku kanisa ene ore. Ochoria boya noele mafundisho yake na konia. Ariwe aruare. The Pope is not the only representative of Jesus Christ. But nani msomaji?
But he is Jesus Christ hidden under a veil of flesh.
Ariwe Yesu Kristo aithi moro ya nyama. To aicheta moruku mweo. Sasa wapendwa, tazama, tuliona jana analindwa, ndio hiyo video. Jana tuliona analindwa na maserikali na majeshi, ndio huyo anakuja analindwa, ni rais na ni mfalme wa dini.
Pope Francis. He's one of the most protected men on the planet. The elite with guards always on hand to ensure he's out of harm's way.
Tuliona jana, ndio huyo analindwa na serikali za dunia, na tuliona watu wa Mungu wanalindwa na malaika.
And come 25th of November, when he lands in Kenya, security will be top on the agenda of those charged with facilitating his visit.
Zaburi 34 mstari wa 7.
For starters, the city will be teeming with security officers, securing the routes he will use, the venues, and controlling throngs of worshippers and pilgrims expected to flood Nairobi.
Ndio huyo, angalia serikali ambayo itamlinda, jeshi ndio hao ambao watamlinda, wale ambao wametrainiwa zaidi. Angalia, wako na mafarasi
10,000 police officers will be deployed during that visit.
10,000.
Additionally, some 10,000 young people from the National Youth Service will be involved in crowd management.
In addition to the deployments, Italy has taken 20 Kenya police officers through specialized training on protecting the Pope.
Angalia wale ambao wanakuja kulinda Pope. Wakati alikuwa anakuja Kenya, hao ndio walikuwa wanakuja kumlinda.
Italian security men were in the country recently to assess the training as well as pick another squad.
Ako na rais, ako na majeshi ya Italia ndio wanamlinda kwanza.
Sources in the security circle say the elite Recce squad that also protects President Uhuru Kenyatta has been drafted into the force, expected to form a security wing around Pope Francis.
Angalia, ndio hao. Ndio hao ndio wanamlinda wakiwa kwanza. Angalia wa pili, uwezi ukamkaribia, ni mfalme na analindwa na serikali.
He will be visiting both as head of the Vatican State and that of the Catholic Church.
Ni mfalme. Sikiliza sasa. Sikiliza, ndio huyo. Maandiko anasema watu wa Mungu wanalindwa na nani? Zaburi 34 mstari wa 7. Zaburi 34 mstari wa 7. Maandiko anasemaje?
Malaika wa Bwana hufanya kituo
Malaika wa Bwana wanafanya kituo kana reka ba mwathani babitha kituo re twende.
akiwazunguka wamchao na kuwaokoa.
Murungu ari watere areka bawe babitha kituo kira antu bara bamutumikaira na inya bonokia. Ende areka ba mwathani ibo batukarakia ibo batwirigaira tutikara kwinjecia nthiguru. Oke akona pastor wothe akaretwo injeci uto Murungu. Mungu ndiye analinda watu wake. Murungu nwakarakia antu bawe. Urona Jesu ana thirikari. Urona mitume bakaretwo thirikari. Ina Biblia kwa mitume bagara kwa thirikari. Na thirikari ciare kuo. Bena mechinka. Hawa walindi watu wa Mungu. Antu ba Mungu bakara kwa ni malaika. Sikiliza, ndio huyo anaunganisha dini zote katika mfumo mmoja. Aliungania dini ke mfumo mmoja mmoja. Yoko yo. Tazama sasa. Tazama sasa. Sasa wapendwa, dini zote zinaingia Katika mfumo mmoja, katika mfumo mmoja. Soma hapa msomaji.
We hold upon this earth the place of God Almighty.
Twende. Twende. Sasa wanasema aje? Tafsiri msomaji.
Tunachukua nafasi ya Mungu katika dunia hii.
Katika dunia hii hao ndio wanachukua nafasi ya Mungu katika dunia hii. Uko bora kuwa. Baru ibo bayokete kanya ka Murungu ndera thororeko. Thogoroi. Tibau ibo Murungu. Na watu wako katika hayo makanisa. Watu wako katika hayo makanisa. Mungu anasemaje? Mungu anasemaje? Revelation 13 verse 8. Revelation 13 verse 8. Mungu anasemaje? Sikiliza. Ndio huyo anaitwa Munyama, Munyama wa Ufunuo 13. Ndio huyo. Anajifananisha na Mungu, ako na majina ya makufuru. Soma msomaji.
13:8 Inasema, na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu,
Twende. Inasemaje? Na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu. Twende.
Kila ambaye jina lake alikuandikwa katika kitabu cha uzima.
Subiri. Watu wote wanaokaa juu ya nchi watasujudu huyu, watamuinamia, maana amepewa nguvu na shetani joka. Joka ndiye amempea mnyama nguvu, na watu wote wakao dunia watamsujudu. Antu bagaenda mirao baba kaza batende kiruguna yamo baba kare aoma baba kare aoma boto toberia bakabundu munyama. Na ukiabudu munyama kuna ghadhabu ya Mungu yote iko wapi? Ufunuo 16:1. Ufunuo 16:1. Anaunganisha dini, anaunganisha dini, anaunganisha dini. Huyu angalia, tazama, tazama, anaunganisha dini zote katika mfumo mmoja na kuonyesha leo na ukwethera dini ekuo ekuo no kwethera dini ira weta eko ankonie aliunganisha dini chonde kenda imwabundu. Ngoja nikuonyeshe, anaunganisha dini zote ili aweze kuabudiwa. Soma msomaji.
Nikaona roho tatu za uchafu
16:1.
Moja.
Twende.
Nikasikia sauti kuu kutoka hekaluni.
Soma 15:1 ndio nzuri. Ufunuo 15:1. Maandiko yanasemaje?
Kisha nikaona ishara nyingine katika mbingu
Yohana anasema akaona ishara nyingine katika mbingu. Twende.
iliyo kubwa na ya ajabu, malaika saba wenye mapigo saba ya mwisho,
Iliyo kubwa na ya ajabu. Wanaitwa malaika saba, wako na mapigo saba ya mwisho. Twende.
Maana katika hayo ghadhabu ya Mungu imetimia.
Maana katika hayo mapigo saba ghadhabu ya Mungu imefanya nini?
Imetimia.
Imetimia. Kwena ghadhabu ya Mungu yete kila tobara bakabundu munyama o na kuamukira sanamu ekie na kuabudu sanamu ekie na kuamukira chapa kana alama ekie. Kwena ghadhabu ya Mungu yete mapigo saba ile tomporo mwanja ile chiete atobaba ukuma ibanda munyama o bakaurwa ankoni ende ibanda ekie niriko na ne akungania anto niketha bomba kuabundu iyo ankoni ende teu inaitwa ibada ya jua. Jua, ibada ya jua. Ezekieli 8:16. Ezekieli 8:16 anaunganisha dunia yote katika mfumo wa ibada moja. Ibada moja anaunganisha dunia. Anaitwa mfalme, anakufuru. Ndio huyo anaunganisha dunia yote. Ndio hao Wahindi, Wabudha, ndio hao wanaungana wote, makanisa yote wanaungana, ndio hao, ili wafanye ibada moja ambayo ni ibada ya mnyama shetani. Soma msomaji.
Akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana,
Akanileta katika ua wa ndani wa nyumba ya Bwana, na tazama,
na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana,
mlangoni pa hekalu la Bwana,
kati ya ukumbi na madhabahu,
kati ya ukumbi na madhabahu,
walikuwako watu kama 25.
Twende.
Wamelipa kisogo hekalu la Bwana, na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki,
Twende. Na ndio sio chelekelete rotaro wa bibio wa mashariki. Twende.
Nao waliabudu jua.
Na baiba kwa bundu bibio Jua.
Jua.
Murungu ari atere kwena anto akona berekerete nde chona ari ari riua rio maira na alafu ende iba kwa bundu rioa na Murungu arawera toka kumageri ibada ya rioa. Murungu narere arawera toka eli nyegoro tona njota kana mweri twenda mato chienda mira Murungu narete. Lakini huku makanisa ya Katoliki eliara nyuma wana bachorete rioa rioa na kuonyesha sahi bachorete rioa rioa ibada ya jua. Mungu amekataa ibada ya jua. Mungu amekataa watu waabudu. Sikiliza, Sikiliza, ndio hiyo. Anainua jua, ishara ya jua iko katika makanisa yao. Uende uangalie. Kama hujawahi angalia, ende uangalie. Murungu arua to kumagera ibada ya jua. Eni ibada ya jua ankonye nereko inaitwa ibada ya jua. Na Mungu anasema watu wake wasiingie katika ibada ya jua. Na mnyama huyu anaunganisha watu wote ili waingie katika ibada ya jua. Na Mungu amekataa. Sikiliza, ndio hiyo, ndio hiyo. Soma sasa msomaji. Mwanzo 2 mstari wa kwanza. Mwanzo 2 mstari wa kwanza. Baada ya Mungu kuumba uumbaji, aliumba kwa siku 6. Siku ya 7 akapumzika. Lakini leo watu wamepeleka watu katika ibada ya sun, naitwa jua. Ibada ya sun, jua. Watu leo wameingia katika ibada ya jua. Soma msomaji.
2:6 Mwanzo.
2:1 Mwanzo.
2:1 Mwanzo.
Inasemaje?
Basi mbingu na nchi zikamalizika
Mbingu na nchi zikamalizika. Twende.
na jeshi lake lote.
Twende.
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba,
Twende. Aliyoifanya Mungu akastarehe siku ya 7. Twende.
akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Mungu alistarehe siku ya 7, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Twende.
Mungu akaibariki siku ya saba,
Mungu akaibarikia siku ya 7 akaitakasa.
akaitakasa.
Ni siku mbili, inaitwa siku moja.
Moja.
Na leo ibada ni ngapi? Ni tatu katika dunia. Erware ibada ni tatu. Kuna Jumaa, kuna Jumamosi na Sunday. Lakini Mungu anasema alibariki siku moja, akaibariki na akaitakasa, akaita siku ya 7. Kwani hiyo siku ni gani? Tunaingia, maana mnyama leo amegeuza watu, watu wanaabudu jua bila kujua. Vikirende na makanisa ya neema inge wetu waelie wana bachorete jua, jua, jua logo chio cheda cheriwa. Uangalie vizuri, ufunuke macho. Ende aruatere munyama o na nkumetia ntoke ibanda erioa, ibanda erioa. Elie ndio toke kwethero oke ibanda erioa. Elie nkonie. Angalia Waislamu nao wameingia katika ibada ya jua na nyota, mwezi na nyota. Ndio hao katika misikiti yao wanaweka jua na nyota, mwezi na nyota, mwezi na nyota, baeka mweri na nyota. Waislamu wengi wanaingia katika ibada hiyo, wameingia katika ibada ya mnyama, wanaabudu star, baada ya abudu nyota na mieri. Waislamu ndio hao katika misikiti yao, uende uangalie. Sasa wapendwa, kwani hiyo siku ambayo Mungu alibariki akaitakasa ni siku gani? Ni siku gani? Mathayo 13:34. Mathayo 13:34. Misalaba ni mitatu. Misalaba ni ngapi? Ni mitatu. Anko ritanende. Anko ani tukwere kwa Yesu akuatere. Era Biblia kuatere. Murungu ombere bionthe na tukwe mwanja arauruka. Ametharima na ametheria itukwere ko. Anko nie. Anko nene reko na nkoni ibande njua ni ao. Na ibande njua ni ao. Anko ni na no tongori ibande njua. Na ibande njua ni reko anko ni othai. Ende mitharaba ni ithatu. Mitharaba ni ithatu. Anko ni mitharaba imaanisha atia? Ethero utamenya ende aija boya nkoni mitharaba ina atemaanisha. Soma msomaji.
Mathayo
Mathayo 13:34 inasemaje?
13:34. Hayo Yesu aliwaambia makutano kwa mifano,
Yesu era antu kana Yesu aritana antu na mifano, yani mifano nyo Yesu aritana ni antu. Twende
wala pasipo mfano hakuambia neno.
na ukethira te mfano Yesu atabera kinyonto bureko. Yesu aritana arito bawe na antu bonthe abaritana na mifano. Ende inya misalaba mitharaba ithatu, mitharaba ithatu i mifano imaanisha atia ende? Mitharaba ithatu i mifano. No ta Bibilia rwatere Yesu aritana antu na mifano, no te mifano atabera kinyonto bureko. Ende i mifano mutharaba wa mbere mfano, yo ende mifano, yo ithatu mifano ni atende kumaanisha. Msomaji, msomaji, naomba unisomee Yohana 19:18.
Mwalimu, ndio
Yohana 19:18. Yohana 19:18. Maandiko yanasemaje?
19:18.
Maandiko yanasemaje?
Wakamsulubisha huko
Wakamsulubisha Yesu huko.
na wengine wawili pamoja naye,
Na Yesu alisulubishwa na wengine wawili, wanaitwa wawili pamoja naye. Twende.
mmoja huku na mmoja huku,
Yesu alisulubishwa na watu wawili, mmoja alikuwa huku, mwingine alikuwa huku, na Yesu katika.
na Yesu katikati.
Nani alikuwa katikati? Ni Yesu. Yesu alikuwa katikati, lakini watu wengine wawili, mmoja alisulubishwa saidi hii, mwingine hii. Omwe alingelelwa saidi onge, lakini Yesu ari ate ambero ate. Yesu ambero ate. Ende fikira mitharaba ile imaanisha atia? Yohana 10 mstari wa kwanza. Yohana 10 mstari wa kwanza. Yesu aliwatia.
Yesu aliwaambia,
Yesu arera alitoba atere.
amini amini nawaambieni,
Etakia ninko bora.
yeye asiye ingia mlangoni katika zizi la kondoo,
Orakare mo nkumera mwarine kile nyumba ya ng'ondu
lakini akwe penginepo,
Ende ate konge twende.
huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi.
Kumbe tuko na mwivi na nani?
Na mnyang'anyi.
Yesu arera alitoba we orakare mo nkumera kerewe. Orakare mo nkumera ke murango ka ng'ondu, amurango ka ng'ondu no mstari wa 9. 10 mstari wa 9 hiyo. Soma hapo. Soma mstari wa 9 inasemaje?
Inazidi kusema, mimi ndimi mlango,
Inasemaje? Yesu aliwatere wana mwari.
mtu akiingia kwa mimi
Muntu onkumakerewe ataokoka.
ataokoka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ene Yesu no mwari. Arera itoba wetere orakare mo nkumera keoni o arethera kere munyang'anyi na mwingine mwizi. Au arethera mwizi onge munyang'anyi. Lakini arera itoba wetere ukumerani mwari ni okang'ondu. Oni ni kang'ondu, ini mwari okang'ondu. Atoria Biblia Yesu no kang'ondu. Yohana 1 mstari wake ni 29. Yesu no kang'ondu tukumera mwari na yawe. Nori au kumera mwari na yawe umeingia katika ibada ya mwizi na ya mnyang'anyi. Tuingie katika ibada ya Yesu. Hiyo ilikuwa ni mifano. Anko niende. Soma msomaji.
Siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake,
Huyo ni Yohana Mbatizaji. Kana Yohana Mubatithania ona Yesu ayetekere arauga atiri.
akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu
Arera antore. Eliani mwana kondoo. Yesu aretoka ng'ondu. Twende.
aichukuae dhambi ya ulimwengu.
Huyu ni kang'ondu kana kang'ondu kana kayokakia dhambi kana maiya nthiguru yonthe. Yesu ndiye mwana kondoo, ndiye kondoo noe kang'ondu. Ende Biblia ru atiri tukume ibandene kang'ondu. Noria ukume ibandene kang'ondu wewe wete ibandene mwamba kana munyang'anyi. No menye mwamba akuiyana siri. Tebwo mwamba akuiyana siri.
Sema,
Aya wichirela konote mwene. Lakini munyang'anyi akuinyo mweletie akonyonga ngi akuia. Ende munyang'anyi, ende mwamba akuiyana siri. Munyang'anyi nwe akuinyo mweletie awekera kibanga agora itabionde no mwene. Ende tikera pena baba ke baekeri ibanda mwizi bange bari ibanda munyang'anyi nere kweu. Isaya, soma Zekaria kwanza. Zekaria 13 mstari wa 8. Zekaria 13 mstari wa 8. Watu wameingia katika ibada ya jua, hata bongumete katika ibada ya jua, na Mungu anaonya watu wasiabudu jua. Anto bakaabudu jua, Mungu nare anto baabudu jua. Sikiliza msomaji, soma msomaji.
hata itakuwa ya kwamba katika nchi yote
Hata itakuwa Mungu aliweka ethera ndene nthiguru yothe.
mafungu mawili yatakataliwa mbali,
Kuna mafungu mawili, mafungu mawili yatakataliwa mbali, kana yakeba yakarewa kabisa, yakarewa pio. Mafungu mawili, munyang'anyi na mwizi watakataliwa, mwizi na munyang'anyi watakataliwa. Twende.
nao watakufa, asema Bwana.
Ao mwathani aruwa mwamba na munyang'anyi watakufa. Hii ni mifano, ni misalaba miwili. Anasema mafungu mawili yatakataliwa mbali, yatakataliwa mbali. Mwizi na mnyang'anyi watakataliwa mbali. Endelea msomaji.
Lakini fungu la tatu
Lakini ile fungu la tatu litabaki humo.
litabaki humo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu tuulize, ibada ya mnyang'anyi na ibada ya mwizi ni gani? Leo ibada ni tatu. Tuko na Jumaa, tuko na Jumamosi na tuko na Sunday. Kwani hii ni sisi tunasema ama ni Biblia? Soma Luka 23 mstari wake ni wa 39. Sikiliza, sikiliza mnyang'anyi, thikera mnyang'anyi burere Yesu.
Muthikire bwea thikira munyang'anyi burere Jesu e mutharabene eni ibanda ene ibanda ankoni ni ibada iriko thikira burere Jesu. Soma msomaji. Luka 23:39 inasemaje?
Inasema, na mmoja wa wale wahalifu waliotungikwa alimtukana
Twende. Mmoja wa wale wahalifu kana kile antu baba balingeli mutharabene omwe amurume yamwira atiri akiuga akera kekiuria atiri wewe ndio te Kristo,
akisema, je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako
jiokoe nafsi yako na sisi pia.
na sisi. Lakini
Hebu sikiliza, soma tena, soma tena msomaji.
na mmoja wa wale wahalifu
Wale wahalifu, yani munyang'anyi alimwambia Yesu, twende.
waliotungikwa alimtukana,
Arumere Yesu amwira atiri, je amwira kiuria atiri, wewe ndio te ano suku Yesu amwira ndio te Kristo, ateweteke Kristo, ateweteke ni ibanda ere kwetete Kristo mwana wa Mungu, si ni ibada ya Muhammad, ibada ya Waislamu.
je, wewe si Kristo? Ndio
Wanasuku Yesu kama ni mwana wa Mungu, barua Mungu ate yako ethirena ateona mwana na ate mwekuru ana ate wambika kona mwana ebu ba au ende barori atere au munyang'anyi ibanda ya Juma eroria Yesu atere woka tende we mwana wa Mungu, we mwana wa Mungu utatonoke na utonoke na atwe ina mzuku nyo chuku Yesu ate mwana wa Mungu nyo ibanda ya Juma dikerende ere ya Yesu ate mwana wa Mungu ndio hiyo ibada ya Jumaa msalaba dikerende ndio hiyo ibada nyingine. Hii ibada nyingine sikiliza vile ilivyosema, twende.
inazidi kusema, lakini yule wa pili
Inasemaje? Lakini yule wa pili,
akajibu akamkemea
huyu anajua Kristo, huyu anatubu, sikiliza, anatubu, anaingia katika ibada ya kweli. Sikiliza, soma msomaji.
akisema, wewe umeogopi hata Mungu,
Akasema, wewe umewapi hata Mungu?
nawe u katika hukumu hiyo hiyo?
Sikiliza, twende
Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyo stahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa.
twende twende twende. Bali huyu, twende.
Kisha akasema,
Kisha huyu akatubu, akasema, akaambia Yesu, we Yesu.
Ee Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako.
Akatubu, akaingia ibada ya kweli, alitubu. Na leo Yesu anakuita utubu. Kwa sababu gani? Hii ibada inaongozwa na nani? Hii ibada hii ni Jumaa, Jumamosi, Sunday, hii inaongozwa na nani? Ni nani anaongoza hiyo? Isaya 9, Isaya 8, Isaya 9 ndio nzuri. Isaya 9 mstari wake ni wa 15. Isaya 9 mstari wake ni wa 15. Sikiliza msomaji, maandiko anasemaje?
9:15.
Twende
Mzee mwenye kuheshimika.
soma mstari wa 14 ndio nzuri sasa.
Kwa sababu hiyo Bwana atakata katika Israeli
Kwa sababu hiyo Bwana atakata katika Israeli.
kichwa na mkia
Mungu atakata nini? Kichwa na mkia.
na mkia,
Twende.
kuti na nyasi katika siku moja.
Kuti na nyasi. Kumbe kichwa na mkia, kichwa na mkia itakatwa siku moja. Kwani kichwa ni nani? Nani kichwa? Ibada ya kwanza. Tunaanza Sunday, ndio hiyo inaanza. Tunaingia ibada ya Jumaa, tunaingia ibada ya Jumamosi. Ndio hiyo kichwa ndio inaongoza. Kwani kichwa, nani anaongoza kichwa? Ibada ya Sunday inaongozwa na nani? Endelea msomaji, mstari wa 15.
Mzee mwenye kuheshimiwa
Aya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 , mzee mwenye kuheshimiwa. Twende.
ndiye kichwa,
Kumbe mzee mwenye kuheshimiwa ndiye nani?
ndiye kichwa.
Huyo ndio yako na ibada ya Sunday. Ndio huyo mzee mwenye kuheshimiwa. Ndio huyo mzee mwenye kuheshimiwa. Ndio yako na ibada ya Sunday. Huyo ndiye ameongoza ibada ya Sunday, inaitwa Sunday, ibada ya jua. Ndio huyo. Huyu ndiye ameongoza ibada ya jua, na ndio sababu tumeona ameinua jua, anaongoza jua. Na makanisa yake yote ni lazima yawekwe jua. Uende uangalie. Uende uangalie yanawekangwa jua, ibada yake ni ya jua.
Huyo sasa, twende msomaji.
Na nabii afundishaye uongo
Na nabii anayefunza uongo eti ndiye nani?
ndiye mkia, ndiye mkia
Nabii wa Friday ndio huyo Muhammad, anaitwa nabii afundisaye uongo.
uongo.
Ndio huyo sasa, ndio huyo, ibada yake ni ya Friday. Kama uko na swali tunakukaribisha. Ibada ya Sunday na Friday si ya Mungu, si ya Mungu. Tunasoma Biblia saa hii, si ya Mungu. Mungu amekataa. Ukiingia katika ibada utapokea mapigo ya Mungu. Sasa wapendwa, ni lazima tuweze kuelewa hiyo ni Korani, hiyo ni Korani. Tunasoma pia Korani. Waislamu wamekataa ibada ya kweli. Msomaji, hebu naomba unisomee hiyo.
Mwalimu, inasema, na ulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari, watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi
Twende, twende. Walipokuwa wanavunja sheria ya Jumamosi, hiyo ni Korani. Twende,
ambayo waliambiwa
ambayo Mungu aliwaambia
wasifanye kazi, sijua mwalimu,
wasifanye kazi yoyote. Twende, katika siku hiyo wafanye ibada tu.
katika siku hiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wapendwa, Mungu alikuwa ameonya, hata Waislamu wanajua Mungu alikuwa ameonya watu wote wasifanye kazi yoyote siku ya Jumamosi, wafanye ibada tu. Lakini leo watu wameingia katika ibada ya mnyama. Mnyama ndio huyo, hiyo kofia yake imeandikwa Vicarius Filii Dei. Vicarius Filii Dei maana yake nini, msomaji? Mungu wa dunia hii, sikiliza sasa, angalia Vicarius Filii Dei. Hebu tufanye hesabu. Naomba unisomee Ufunuo 13 mstari wake ni wa 17. Ufunuo 13:17. Maandiko anasemaje?
13:17.
Twende
Tena kwamba mtu awaye yote
tena, kwamba mtu awaye yote
asiweze kununua wala kuuza
asiweze kununua wala kuuza
isipokuwa anachapa ile,
asipokuwa ana chapa ile, yani
yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake.
twende, au hesabu ya jina lake. Huyu mnyama ako na hesabu ya jina lake, anaitwa jina lake anaitwa Vicarius Filii Dei, na kuna hesabu ya jina lake. Ngoja tupige hesabu ya jina lake. Popo kofia ambaye anaweka anko biera popo ekaira ethera ya ndeki Vicarius Filii Dei. Na maandiko aruatere huyu mnyama ako na jina na pia kuna hesabu ya jina lake. Endelea msomaji.
Inazidi kusema hapa ndipo penye hekima,
Twende. Hapa ndipo penye hekima.
yeye aliye na akili
Yeye aliye na akili
na ihesabu hesabu ya mnyama huyo,
na ihesabu hesabu ya mnyama huyo,
maana ni hesabu ya kibinadamu,
maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu
na hesabu yake ni 666.
yake ni 666.
Na
Sikiliza, anaitwa Vicarius Filii Dei. Wale ambao wanajua Romans number ama Romans number, sikiliza, tufanye hesabu. Jina Vicarius V, V inamaanisha 5. V ni 5. Katika Roman number V ni 5. Kwa hiyo I ni nini?
ni moja,
Ni moja. C ni nini?
ni 100, ni 0, 0, 1, 5, ni 0, 112
A ni nini? R ni nini? I ni nini? U ni nini? S ni nini? Toto inakuja nini? Hiyo ni jina ya kwanza yake, anaitwa Vicarius, hiyo kofia yake. Ya pili anaitwa Phil. F ni ngapi kwa Roman number?
ni 0,
Ni 0. I ni ngapi?
ni 1, ni 50,
L ni ngapi? 50. I ni ngapi?
1, 1,
I ni ngapi? Ni moja. Toto inakuja ngapi?
53
53. Hiyo ni jina ya pili, anaitwa Phil. Sikiliza. Jina ya tatu anaitwa Dei. Sikiliza. T ni ngapi?
ni 500, ni 0, 1,
E ni ngapi? I ni ngapi? Zote zinakuja ngapi?
501.
501. Maana tano na imwe. Thikirende. Tobithiende thabu. Rĩrĩa rĩtwa rĩa wairĩtha rĩkobia na ĩrekaira aetagwo Vicarius Filii Dei, Mungu wa dunia. Ndio hiyo, tazama sasa. Anaitwa Vicarius. Vicarius tumeona ni 112. Phil tumeona ni 53.
Day ni 501. Ukifanya toto inakuja ngapi?
666.
666. Iko hapo kwake, iko hapo kwake. Ukitaka uingie katika hiyo ibada, umeingia ibada ya shetani. Ukiingia hiyo ibada, umeingia ibada ya shetani. Anakaa hapo. Hapa ndio Vatican, hiyo ndio Vatican City. Hapo ndio anakaanga kupinga Kristo. Hapo ndio anakaa, hapa ndio anakaa. Anaongoza dini na serikali. Ndiye anaongoza dini na serikali. Anakaa hapo. Na leo makanisa yamedanganywa. Leo makanisa yamedanganywa. Sikiliza Danieli 7:25. Danieli 7:25. Danieli 7:25. Sikiliza maandiko yanasemaje? Danieli 7:25. Leo wamekamata dunia katika uasi. Anko niende. Ndio kone brande wale kama tikere uasi. Hivyo wamebadilisha sheria ya Mungu. Sheria ya Mungu imebadilika. Sikiliza Danieli 7:25. Maandiko yanasemaje?
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Maandiko yanasema atanena maneno akiwa hapa, atanena maneno kinyume chake aliye juu. Twende.
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
Atawadhoofisha, atawatesa, atawatesa watakatifu wake aliye juu. Athangekia atakatifu, athangekeria atheru wa Mwathani. Ndio hao. Zama za giza alitesa watu wa Mungu kutoka 538 mpaka 1798 AD. Alitesa watu wa Mungu, alitesa watu wa Mungu, aliwadhoofisha. Twende msomaji.
nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati
Nao wakatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili.
na nyakati mbili na nusu wakati.
Twende.
Lakini hukumu itawekwa, nao watamwondolea mamlaka yake
Twende 25.
na ufalme
Twende.
na mamlaka na ukuu wa ufalme chini ya mbingu zote watapewa watu wa watakatifu wake aliye juu.
Twende. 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 7:25. 7:25 msomaji.
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Maandiko anasema mnyama atanena maneno kinyume chake aliye juu. Twende.
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye atazimu kubadili majira na sheria.
Twende. Maandiko anasema mnyama ataazimu kubadili majira na sheria. Acha mathaa na sheria. Alibadilisha sheria ya nne. Sheria ya nne alibadilisha. Mwalimu tafuta hapo kwa katekisi. Alibadilisha sheria ya nne, alibadilisha. Sasa wapendwa, na achechetie amri ya inya amebadilisha. Aikete Sunday, Biblia ikiwa Jumamosi. Amepeleka ndiposa Danieli alikuwa anaangalia, anauliza watu ambao watakuwa wakikaa hicho kipindi watakaa aje? Ni atabakaria ate anto bothe bankumera ibanda na munyama. Danieli arende akorito na tabakaria anto no bankumera ibanda ya munyama Sunday, ibada ya jua. Watu wanaingia ibada ya jua, wamekataa siku ya Mungu ya kweli. Anto ibada ya takothathagia tuku ya Mungu ya uma, anto bankumera ibada ya jua. Ene Danieli ela kiakoria atere ni ate atantu baba karia barere Mulungu bakume ibada ya jua. Eliande, angalia, angalia sasa. Tumeona mnyama. Mnyama atazimu kubadili majira na sheria. Ataingiza watu katika uovu. Sikiliza sasa. Angalia, angalia huyo mnyama ataingiza watu katika uovu. Akijiita Baba Mtakatifu, anakaa katika hekalu. Atadhoofisha watu, ataingiza watu katika ibada, ibada ambayo ni ibada ya uovu, akiunganisha wafalme wa dunia. Akiunganisha wafalme wa dunia, huyo ni rais wa Marekani. Huyo ni rais aliyekuwa wa Marekani, wameungana na yeye. Kabla uwe rais ni lazima uende kwake. Ni lazima uende kwake kabla ukuwe rais. Lazima uungane na yeye. Ndio marais wameungana na yeye. Tutaangalia Biblia inasema huyo mnyama anatukana Mungu. Anatukana Mungu aje? Sikiliza hiyo video. Namaliza, naenda kumalizia. Sikiliza.
Catholic priests can now bless same-sex couples.
Sikiliza hiyo video. Huyo ni popo.
Pope Francis formally changed Vatican policy today.
Insisting people
Sikiliza, huyo ni papa, huyo ni papa. Anaambia mapristi ama mapandere batharime ngurano cia arũme na arũme na ekũrũ wa ekũrũ ibekirwo mantu yuke Mu FM. Inya tũrendio twa Mu FM twatangaza. Baba Mutheru wa Roma akiuga atĩrĩ, akũrũ baile baeta kanisene bagatharimwo bakaurana, na ekũrũ baile baeta kanisene bagatharimwo bakaurana. Ciana tukana Mungu. Ndio huyo. Sikiliza vile alikuwa anasema. Wewe fikira bora kuruma Mungu. Sikiliza.
God's love and mercy shouldn't be subject to an exhaustive moral analysis.
Anasema wabarikiwe.
However, those blessings can only be offered during rituals that do not resemble marriage. The document, signed by the pontiff, says marriage is a sacrament between a man and a woman.
Ndio huyo. Anasema kwamba ndoa za jinsia moja, mwanaume na mwanaume wabarikiwe. Hiyo ni ndoa. Hiyo ni ndoa. Mwanaume na mwanaume wabarikiwe. Mwanamke na mwanamke wabarikiwe. Ndio huyo anaitwa mpinga Kristo. Vile Biblia inasema anakataa. Kwani Biblia inasema aje? Mambo ya Walawi. Walawi 20 mstari wake ni wa 11. Soma 13. 20 mstari wa 13. Walawi 20 mstari wa 13. Ariwa ngorano cha arũme na arũme itharimwe na ekũrũ baile bakĩaga bakatharimmwa bakawatanithua bakaurana. Tikirane nkonie. Ankonie mantu eru arĩa antu be makanisene, lakini makanisene ya ngoma. Eru arĩa antu be makanisene bakiiba kumethia Mũrungu, lakini ni ibanda cia ngoma bakubithia. Ankonie. Thoma muthomi.
Tena mtu mume akilala pamoja na mtu mume
Maandiko yarua mtoto murume ake akumama bora mama na mwekoro, mtoto murume akamama na mtoto murume onge tikira.
kama alalavyo na mtu mke,
Ya bora mama na mtoto mwekoro.
wote wawili wamefanya machukizo,
Bau bonthe bakubithia itoke wetwa mpanga. Twende.
hakika watauawa.
Eti Mũrungu arua no mwanka bete atia?
Waurawe.
Hakika watauawa. Mũrungu arua ntomorome na ntomorome abake yako mama. Ya bora mama mwekoro bau abaele no mwanka baurawe kuru wakufe. Lakini leo mpinga Kristo anasema mwanaume na mwanaume waoane, mwanamke na mwanamke waoane na wabarikiwe na mapandre. Ndio huyo, mlisikia hizo habari. Mulisikia hizo habari. Ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo. Ibuno ndatethera na mwekoro, ndio huyo. Ndio huyo. Ndio huyo. Sasa wapendwa, wameingia katika ibada ya shetani, anaitwa mnyama. Ndio huyo sasa. Ameingia katika ibada.
Always of the vows you have taken here today.
Angalia hao.
And may this ring be blessed by the love with which they are given.
Namalizia. Wapendwa, kesho tunaingia hapo. Hizo ni ndoa za wanawake na wanawake wanaoana katika hii dunia. Namaliza wapendwa, kesho tukue ni kuonyeshe vile ambavyo dunia imeingia katika uasi ikiongozwa na huyo mnyama. Mnyama ameongoza dunia katika uasi na watu wameingia katika uasi. Simameni tunapoomba. Maandiko anasema 18 mstari wa 4 Ufunuo, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake. Ni lazima watu watoke katika ibada ya mnyama waingie ibada ya kweli ya Mungu ili waweze kuokolewa. Hebu tuweze kuomba. Hebu tuweze kuomba alafu ili tuelekee nyumbani. Hebu tuombe. Baba Mtakatifu, Muumba wa mbingu na nchi, asante kwa wema na fadhili zako. Asante kwa nafasi njema ambayo umeweza kutujalia. Watu wako wabariki wanapotafakari neno lako, wakafanya uamuzi na kufuata ukweli Kristo, ili waondoke katika uongo, ili wakaweze kuokolewa. Wabariki wanapoenda nyumbani, tukutane kesho kwa neema yako Mwenyezi Mungu. Ili ndilo ambalo nimeomba kwa imani kupitia Kristo aliye Bwana na Mkombozi, tunaomba na kushukuru.
Amen.
Barikiwe sana. Kesho tupatane wapendwa.